Sasa mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution. Leo nakuja na video nyingine ya kuelekeza namna ya kuomba ajira katika mfumo wa AJIRA_PORTAL. Kwa kama kawaida utakuja kwenye, utafungua kivinjari chako au web browser yako na utakuja hapo kwenye web kusema kuandika link hapa, utaandika portal.ajira.go.tz. Baada hapo utagonga enter. Basi mfumo utafungua kama utakuta moja kwa moja kama unavyoona hapa kwenye home page ya AJIRA_PORTAL. Baada hapo kuna kama unajisajili kwa mara ya kwanza utatumia kwenye register. Kumbuka vacancy ni sehemu ambapo unaweza kuona nafasi za ajira. Kwa tukigonga hapo utaenda kuona nafasi za ajira zinavyoonekana hizo. Ukija kwenye login, maana yake utaweza kulogin endapo kama una account, na register ni sehemu ambayo unajisajili kama unafungua account mpya. Sasa tuje tufungue account yetu na tujisajili. Kwa kwenye ili ufungue account utakuwa uwe na active email, na hiyo email kisha na password yake, ili unapotuma ujumbe wa verification uende uka edit email, uka activate hiyo account yako. Kwa nataka uwe na active email. Baada hapo tutaweka password katika mfumo wetu. Password inatakiwa iwe tarakimu zilizopungua 8, lakini tarakimu hizo 8 changanya namba, herufi kubwa na ndogo, pamoja na zile special character kama at, reli au koma. Baada hapo tuta register account. Hapa nasema the password field does not match. Hapa inaonekana password haifanani. Nitaandika tena vizuri. Tena nitarudia tena na hapa. Baada hapo na register, tayari utakupa ujumbe kwamba tayari account yako tayari ushaitengeneza. Baada hapo utabidi ufungue email yako, kuna ujumbe ambao umetuma kwa ajili ya kuactivate hiyo account ya AJIRA_PORTAL. Kwa hiyo mimi nitarudi kwenye email yangu. Baada hapo nitakuja nitaingia hapa, nitakuta ujumbe wa AJIRA_PORTAL umeingia ambao nataka ni activate account. Kama kile nitaingia kwenye activate account, cha inaambia account activated, please login. Baada hapo nitaingiza email na password niliyo create. Baada hapo nitagonga login. Baada ya kugonga login, tayari mfumo utanipeleka moja kwa moja katika dashboard ya application. Sasa ni namna gani unaweza kujaza taarifa zako? Kwa mfano hii hapo ukija kuna hii personal details. Kwenye personal details hapa itahitaji uwe na NIDA. Kumbuka unapoomba ajira mfumo wa AJIRA_PORTAL unataka uwe na NIDA. Kwa maana zile personal details zitakuwa fetched kwenye NIDA namba yako. Kwa hiyo tunachokifanya hapa tutaingiza NIDA. Baada ya kuingiza NIDA nitasend. Basi mfumo utakuwa una fetch taarifa na search taarifa za NIDA yako. Kwa utabidi usubirie. Utasubiria kwa muda kidogo. Baada ya hapo itakwambia utaje kata ulipozaliwa. Yaani kifupi maka itahitaji uverify zile taarifa zako za kwenye nini, kama ulivyokuja kwenye NIDA yako. Kwa hiyo itabidi uverify hizo taarifa mpaka ikubali. Kwa hiyo kama kawaida utajaza hizo taarifa zako. Baada ya kujaza namba yako ya NIDA na kujaza ile maswali utakayoulizwa kwa ukamilifu, basi taarifa zako zote zitachukuliwa katika mfumo wa NIDA na kuingia katika mfumo huu wa AJIRA_PORTAL. Na taarifa zako ambazo zilizojazwa kwenye NIDA zitakuwa zinasoma na utakuwa unaona kama hivi inavyoonekana pale kwenye hiyo personal details. Kwa baada ya kuwa umeshajaza taarifa zimeingia, kama kutakuwa na cha kuupdate, kwa mfano hii kwenye marital status inaweza kuwa NIDA ulijaza kipindi ambacho inaweza kuwa ndio ulijaza kipindi ambacho hujaoa, kwa utakuja hapo update kama unahitaji kubadilisha. Vivyo utakuja kama ulishaajiriwa. Kumbuka huu mfumo Unatumika kwa wale hata walioajiriwa. Kuna zile kazi kama zile transfer vacancy huwa zinatoka. Kwa hata kama umeajiriwa unaweza kuja hata uka update hapa, bado kwa uliomba ulijisajili kipindi ambacho bado hujaajiriwa. Sasa baada ya kuajiriwa utabadilisha hapo status useme umeajiriwa, ili kitokea zile kazi za kutransfer unaweza kuruhusiwa kufanyaje, kuomba, inategemea na kazi. Vile vile sisi binadamu ni binadamu, muda wote kukuta lolote. Kwa kwenye disability hapa unaweza kufanyaje, unaweza ukaedit vile vile kama kutakuwa kufanya kuna mabadiliko yeyote. Sasa tuendelee. Baada ya kuwa na manada umeshamaliza kujaza, utakwenda hapo kwenye academic qualification. Kumbuka katika mfumo wetu unatakiwa ujaze na picha. Kwa utagonga hapa kwenye picha, uta upload picha yako. Sawa. Kwa baada hapo sasa unakuja kwenye academic qualification. Utaona mimi nimejaza hapa ya kwangu. Sasa namna ya kujaza, utakuja hapa education level, sawa. Sasa tukaanza kwanza ordinary level ambayo ni form 4. Kidato cha utagonga. Utachagua hapa, itakuja automatic CSE au wale wanaosoma mambo ya ufundi itakuja diploma in mechatronic engineering. Utachagua ambayo inakuhusu. Kama ni form 4 sasa sema CSE. Baada ya hapo sasa utachagua nchi ambayo umesoma hiyo form 4 yako. Kuna wale ambao umetoka nje ya nchi, utajaza kama ni nchi yako fulani, utaandika mwaka wa kwanza kusoma hiyo kidato chako cha 4, utaandika mwaka wako wa kuhitimu. Hapa chini utaandika index number yako ile ya form 4. Baada ya hapo utajaza hapa jina la shule, sawa. Utajaza jina la shule, utachagua kiwango hicho faulu kama division ipi na division 1, 2, 3 au 4. Utachagua point. Kwa mfano nikichagua division 1, utaona itanionyesha division 1 ya ngapi, ya 7, ya 8, ya 9, 10 na kuendelea. Sawa? Labda nipita 1 ya 7. Sawa? Kwa baada ya hapo utachagua faili. Utakuchagua, utaselect faili lako. Kama ni la form 4 utaselect. Kumbuka hapa imeleta direct, ila kama litaonekana itatakiwa utafute directory ya ile faili yako lilipo. Kwa hiyo utaenda kutafuta mpaka ulipate faili lilipo, labda kwenye partition utaenda utatafuta na kadhalika. Baada ya hapo labda select CSE, uta open. Baada ya hapo utafanyaje? Utasave. Haya, utarudia tena kama kidato cha sita, utachagua advanced level education hivyo hivyo. Mfumo ni utachagua level yako advanced, hapo uta select nchi uliyomaliza, kama ni wa nje ya nchi utaandika hapo mwaka ulioanza kusoma kidato cha tano, mwaka uliohitimu, sawa. Utaweka, utajaza jina la shule ambayo umesoma, utaweka namba yako ya usajili ya form 4, utachagua na division yako. Sasa kumbuka hapa kuna mfumo namna mbili, kuna division system na merit system. Kumbuka kuna mwaka fulani kuna kidato cha 4 na 6 waligradiwa kutumia mfumo wa merit system. Na kuna baadhi ya nchi kama mtu umesoma nje ya nchi unatumia merit system, kwa hiyo ukachagua mfumo wa merit. Sawa? Kwa distinctions na nini na nini utaona hapo. Baada hapo utachagua file, utasave. Kwa kadri unapokuwa una save zile qualifications zako zitakuwa zinajipanga kama unavyoona hapa. Haya. Utaendelea tena. Labda kama unasoma diploma utajaza. Kwa itategemea hapo kuna diploma, kuna master, kuna degree, kuna postgraduate diploma. Nafikiri kama umesoma hizo level utakuwa unaelewa kwako ni ipi. Kwa utachagua hapo kulingana na nini. Kwa hapo kwa upande academic qualification utajaza zote hapo hapo. Kumbuka hapa tunajaza kwa academic qualification. Acha vile si umeenda si vikozi vidogo vidogo vya chana navyo hapo ujazie hapo. Baada ya hapo tunakuja sehemu imeandikwa professional qualification. Sasa hapo kwenye professional qualification hapa labda ulisoma fani mbalimbali nyingine ukiacha na hii elimu ya kawaida, labda ulikwenda Suveta sijui nini. Kwa utagonga hapa kwenye, utakuja utagonga hapa kwenye kialama cha mjumlisha kicheusi hiki. Kigonga hapo utachagua nchi uliosomea, maybe Tanzania. Utachagua mwaka ulioweza kusoma utajaza, sijui nini utajaza, sawa. Baada ya hapo utachagua bora ulisoma labda School of Law of Tanzania, labda Medical Council of Tanganyika. Kuna vile vikozi kozi, kwa mfano wale wa sheria baada ya kumaliza degree yao wanakwenda zao kusoma ile School of Law. Sio na nini vitu vingine vingine. Kwa wengi tu kuna Tanzania Nursing and Midwifery Council. Sawa, kuna baadhi ya zile kozi au kuna veterinary, kuna zile kozi ambazo zile ambazo zinasimamiwa na bodi kama bodi ya uhasibu kama na kadhalika.
Kwa hiyo utaziingizia hapa. Baada hapo utaattach ile certificate yako utaiweka. Baada hapo utaandika ile course name, utaangalia kulingana na fani yako uliyokuwa umesomea. Baada ya hapo utasave. Kisha save, kwa upande wa professional qualification itakuwa habari imeishia hapo. Baada hapo utaendelea tena language proficiency. Language proficiency bado unaelezea namna wewe unavyoelewa lugha gani ambazo unazielewa. Kwa hiyo utajaza, utakuja kwenye kuadd, hapo utachagua lugha Kiingereza au Kiswahili. Na kwenye kwa ukichagua Kiingereza unaweza kusema kwenye kuspeak ni very good, good au fair. Kwenye kusoma ambao ni read, very good, good au fair. Kwenye kuwrite utaandika very good, good au fair. Baada hapo Kiswahili utasema. Kama kuna lugha tofauti na hiyo utagonga other. Baada hapo utaandika labda Kichina. Kichina, sawa, utajaza vile vile kuongea Kichina, je, upoje level yako, kusoma, kuandika. Sawa. Baada hapo utasave. Kwa hiyo kwa upande wa lugha hapo utaandika, na mwisho wa siku kitu kitasoma kama unavyoona hapa. Lugha zako zote ulizoziweka zinakuwa zinajiorodhesha. Baada hapo utaendelea tena, kuna working experience kwa wale ambao washafanya kazi ya kuajiriwa sehemu yoyote ile. Sasa hapo ndio unaweka experience yako, labda ulifanya kazi sehemu fulani, hata kama za kujitolea zile, utaandika mwaka fulani. Unakuja hapo kwenye kuadd, utaandika jina, kazi, kituo ulichofanyia kazi hapo, hata kama ni private au serikalini, utaandika hicho kituo. Baada hapo hicho address ya hicho kituo utajaza box ngapi, ulivyokuwa unafanya kazi, ulikuwa na cheo gani, job title, majukumu gani ulifanya, utajaza. Alikuwa anakusimamia nani, kama ni shuleni basi utajaza mkuu wa shule au kiongozi wote hicho kituo. Alafu huyo supervisor alikuwa akikusimamia, utaweka namba yake ya simu, kwa sababu namba yake ya simu itasaidia kuuliza hiyo experience yako kwa ni ya kweli au uongo, maana kuna watu wengine wana forge hizo experience. Baada hapo ulianza lini, utachagua tarehe ya mwaka ulioanza hiyo kazi yako. Baada hapo utaweka supervisor address hapa. Baada hapo is this your current date, kwamba hadi sasa kwenye hicho kituo upo. Kama upo utasema yes, kama haupo utasema no. Haya, kama ukisema no itakutaka ujaze tarehe uliomaliza mkataba kwenye hicho kituo, na ukisema yes, tafsiri yake ile end date itaondoka. Maana kwa sasa unaomba hiyo kazi, lakini unafanya kazi sehemu fulani, wanafahamu. Kwa hiyo utasave hapo. Haya, baada ya kusave hapo, hiyo nafikiri tunaongelea masuala ya work experience. Baada hapo training and workshop. Sasa unaposema training and workshop attended, maana yake inaweza kuwa kuna vikozi fulani ulivipitia pitia, ukiwa zile professional course kama za wale madaktari kupata zile leseni za udaktari, si mambo ya uhasibu achana nazo, tushaongea kwenye professional qualification. Sasa hapa training and workshop za kuna vikozi tofauti na elimu yako na hizo professional ulizosoma, kuna vikozi vingine uliviattend. Kwa mfano, kuna baadhi ya kazi wanasema wanataka uwe na skills za kompyuta. Maana inaweza kuwa ulikwenda kwa sehemu fulani ukala kozi ya kompyuta, basi hapo ndo utaonyesha hizo experience zako. Kwa hiyo utaandika training name, labda utasema introduction to computer, sawa. Institution bado utasema VETA Dakawa, sawa. Training description utatoa maelezo ile kozi yako, labda utaandika tu kabisa kwamba maelezo ya training ulijifunza nini, mafunzo, utasema mafunzo ya kompyuta, mafunzo ya kompyuta au mafunzo ya udereva, sawa. Baada hapo utaandika tarehe ulioanza, utajaza na tarehe uliomaliza mafunzo yako utajaza, na utaattach ile certificate ambayo ulipewa baada ya kumaliza mafunzo yako. Na hapo kwenye training workshop sio lazima uwe umehudhuria chuo fulani. Kuna training na workshop nyingine ambazo watu wanazifanya, kwa mfano watumishi serikalini, baba mlikwenda kwenye training ya kitu fulani sehemu fulani mkapewa na certificate, basi utasave sehemu hiyo. Nafikiri mpaka hapo nimeeleweka. Haya, labda computer literacy. Sasa kwenye hapa computer literacy maana ni ujuzi wako wewe kwenye kompyuta. Inaweza kaa ukusoma, yaani hujasoma sehemu yoyote, lakini una uwezo wa matumizi ya kompyuta. Ndio ataanza kuelezea program mbalimbali. Microsoft Excel unasema kwamba kiwango changu cha juu very good, kwa cha juu labda cha kati, cha kizuri kwa au fair, maana sio kidogo Wala sio kitu, lakini unagusagusa kidogo utajaza hapa. Na kama una certificate ambayo ulipewa ya kompyuta, ulisomea hiyo Microsoft Excel, sehemu utajaza utaweka hapo. Lakini hapa ameandika optional kwa sababu inawezekana mtu unajua hicho kitu, hiyo program, na usiwe na certificate. Utaweka. Utakuja PowerPoint utaweka. Utakuja hapa Microsoft Word nao utasema. Na hizo aliziweka tu hizo kwa ajili ya nature na kazi mbalimbali, kwa sababu sasa hivi ofisi nyingi hizi lazima uzijue. Kwa inawezekana mtu anajua kutumia lakini hakusomea. Okay, ila kama una certificate itakuwa vizuri zaidi, ili itakuwa kama inakushikiza tunasema. Okay, baada ya computer literacy tutahamia kwenye referees. Kwenye referees hapa sasa utajaza wale wadhamini wako. Utakuja kwenye kujumlisha cha kujumlisha hapa. Utajaza jina la referees, full name, title yake, labda alikuwa ni mkuu wa shule au ni nani, yuko wapi wapi, sawa. Na utajaza hiyo organization ambayo yupo hapo, utaweka email yake, address, namba yake ya simu, na hapo utaweka address ile kama ni sanduku la posta ngapi ngapi wapi, utasave. Kwa hapa nafikiri wanataka marefari wasipungue watatu au wawili, kwa utaweka marefari wako wote. Kumbuka ni wadhamini, si lazima iwe wazazi. Inaweza kaa kuna watu la ndugu zako, rafiki zako wanafanya kazi maeneo fulani, ndio unaweka hiyo referees. Sasa hapo kwenye other attachment, tunaambia kipengele cha other attachment. Kwenye other attachment hapa ndipo ambako unaweza ukaattach hiyo birth certificate yako au attachment nyingine yoyote. Kwa mfano tugonge hapa tuone. Baada ya hapa itakuonyesha attachment type. Kwa mfano ukija hapa kuna birth certificate, curriculum vitae, affidavit, recommendation letter. Kwa mfano hapa, kwa sababu birth certificate baki inaeleweka cheti cha kuzaliwa, na wanataka cheti ambacho kimethibitishwa na mwanasheria. Curriculum vitae ni CV yako ile, akaandaa CV yako nzuri, uta-attach hapo. Kumbuka una attach moja moja, utagonga birth certificate, utaweka document, utasave. Baadaye utarudia tena labda curriculum vitae, uta-attach document, utaweka. Hivyo hivyo utaendelea ba affidavit. Affidavit ni ile ambayo unaweka watu viapo. Kwa mfano unakuta mtu wakati umesoma ulikuwa ukitumia majina mawili shuleni, lakini kwenye ajira wanahitaji majina matatu. Kwa wale wote majina mawili itabidi uweke hiyo deed poll au affidavit, kwamba unaongezea jina la tatu. Sawa? Na hii ya mwisho ni recommendation letter. Recommendation letter zakani ile barua yako ya kuomba au ikawa barua, yani sijafahamu vizuri, lakini recommendation yake ni kifupi ni barua ambayo unaweza ukaandika ukaiattach pamoja na kuituma kwenye ajira yako. Baada ya hapo, nafikiri kipengele hicho nimeeleweka. Kwa kila document utakuwa na save peke yake moja moja, usiweke kwa pamoja. Baada hapo utakuja hapa kwenye declaration. Declaration, subiri load kidogo. Kwenye declaration manake unakubaliana na vigezo vya masharti ya mfumo huu. Manake utabidi ugonge tiki, ukiingia utakuta hapa tiki hakuna, utagonga tiki. Baada ya hapo ukishapiga tiki na utasave, manake tayari ushakubaliana na masharti ya vigezo vya mfumo huu. Baada ya hapo
Baada ya kuwa umejisajili kikamilifu na umejaza taarifa zote kama zinazoonekana kwenye menu hapa, usisahau kuweka na picha, maana kuna baadhi ya watu iliwagomea bila picha. Kuhakikisha vipengele vyote umevijaza. Nafikiri maelekezo nimeshatoa mwanzo mpaka mwisho jinsi ya kujaza. Sasa naomba nielekeze, twende sasa kwenye moja kwa moja kwenye namna ya kuomba ajira sasa. Kumbuka hapo hatujaomba ajira, tulikuwa tunajaza taarifa. Sasa naomba, kuna kitu kimoja ambacho nilipata maswali mengine kwa watu, hasa kwa walimu. Kuna walimu hawaelewi aombe wapi. Sasa naomba niwapeleke moja kwa moja ili ombe ajira. Walimu kuna vyeo vitatu vya ajira ambavyo watu wanaajiriwa. Cheo cha kwanza ni mwalimu daraja la 3A. Mwalimu daraja la 3A. Mwalimu daraja la 3A kwa sasa ni mwalimu ambaye amesoma elimu ya cheti au tunaita wale grade A. Kwa hiyo utaomba kwenye sehemu ya mwalimu daraja la 3A. Na kwa walimu ambao wamesomea diploma, wao cheo chao, yani kazi watakapowaombea kwenye sehemu ilipoandikwa mwalimu daraja la 3B. Na kwa wale wa degree wataombea pale kwenye nafasi ya mwalimu daraja la 3C. Hivyo ndio ninavyokwenda. Kwa wale ambao wanapata mkanganyiko, utaratibu upo hivyo kwa upande wa walimu. Nafikiri hata kwa wengine iko hivyo hivyo, utaangalia tu utaona na utafuatilia. Ukiona inakusumbua sana, basi mtafute mtu ambaye yupo kwenye system ya ajira akuelekeze.
Kwa hiyo sasa baada ya kuwa ushajaza taarifa yako, umesha upload na picha. Sasa njia rahisi na simple kwa haraka, njoo hapa chini kwenye job post by categories. Sawa? Ukifika hapo utachagua category kulingana na taaluma yako. Kwa mfano, hapa mimi nafanya demo kwa ajili ya mwalimu, kwa hiyo maana tutaenda kwenye education and training. Baada ya kwenda kwenye education and training, utausubiri mfumo ufunguke. Sasa hapo itategemea na spidi ya mtandao wako. Kama unavyoona hapa, nafasi zilizopo utakuta mwalimu daraja 3C kilimo. Maana kilimo amespecify somo la agriculture. Utakuta kama unavyoona kilimo, kilimo kama unavyoona kilimo, kilimo, sawa. Sasa utakwenda utafute fani kama fani yako ilivyo. Sawa, mfano huyu mwalimu naye muapply hapa ni mwalimu wa physics na mathematics. Kwa hiyo tunategemea tupate somo la fizikia au hisabati kulingana na taaluma yake. Kwa hiyo tutakwenda sawa, huyu ni mwalimu wa degree. Sasa kwa sababu huyu ni mwalimu daraja 3B, hii si la Kiingereza, huyu B maana ni diploma, kwa tuwezi kuomba hapa, tutaacha tutafute fizikia daraja la 3C. Tutakwenda hapa daraja 3C. Haya, umeona tumeanza, ameanza hapa daraja la 3C uraia, sawa. Twende mbele mpaka tuikute hisabati hapa, mwalimu daraja 3C kwa mkoa wa Arusha. Kumbuka unapochagua lazima usome vizuri, utasoma posti na mkoa ulioainishwa. Kumbuka kama utakuwa na interview, manake inawezekana ukafanya interview mkoa husika. Kwa hiyo uwe makini nako hapo, uangalie kwa jinsi utakavyoona wewe wapi panakufaa. Sasa tuassume naenda mkoa wa Arusha, mwalimu daraja 3C maana ni level degree, mwalimu wa degree. Sasa ukishafika hapa unaweza ukasoma more details. Maki kwenye more details maana inaweza kupa maelezo ya ziada kwenye hiyo post ya hapo. Kumbuka hapo atakiwa watu 6, kwa hiyo utaangalia. Je, utasoma? Bongo tukija hapo utasoma, amekwambia employer mwajiri ni mkoa wa Arusha, sawa. Duty and responsibility hapo, level ya mshahara TGTSD. Sasa utajua, utaangalia kuajiriwa, umeona hapa ameweka qualification and experience, sasa kuajiriwa mwenye shahada ya elimu yake degree, bachelor of education au shahada ya walimu bachelor of education yenye somo la kufundishia hisabati au shahada isiyo ya walimu yenye somo la kufundishia hisabati. Kwa maana hivyo ndio vigezo lazima usome. Kwa baada ya hapo sasa amekuandika na level ya mshahara TGTSD, sawa. Kwa hiyo baada ya hapo utagonga neno apply. Utasubiria mtandao load kwa kadri ya nguvu ya mtandao wako. Ukisha apply amekwambia hivi, hakikisha umesaini barua yako ya maombi ya kazi. Kwa maana hapo utachagua faili lako la barua. Kumbuka barua yako isizidi MB 2 size yake ya faili. Kwa utakwenda utachagua, labda tuchague barua hii hapo, nita upload. Utasema confirm. Utasubiria load kulingana na mtandao wako. Haya, utaona imekuandikia received, imekwenda kila kitu, tarehe ulio apply imeonekana hapo. Sasa kama tunataka kufanya editing zozote utafanya editing, au kama kuna chochote na nani. Sasa hapo umeomba sehemu moja, sasa unataka uombe sehemu nyingi nyingi, basi utarudi tena pale pale kama kawaida, utagonga hapa home. Ukigonga home, nimesema mtandao upo slow, unajua sasa watu wanaomba wengi, kwa hiyo lazima kidogo na roho ya uvumilivu. Kwa hiyo ukifika hapa sasa, labda unataka uombe nyingine, ushaomba mara ya kwanza, unataka urudie tena mkoa mwingine, utafanya procedure ni ile ile, procedure ni ile ile. Utakuja hapa education and training kama unavyoona hapo, utachagua kitu gani. Kwa utakuwa kama ushasoma hizo ukaelewa, basi nyingine utakuja moja kwa moja hapo utasema apply, utakwenda. Kwa cha msingi cha kuzingatia kama nilivyowaambia, angalia elimu yako, sio kachukua wewe ni mwalimu wa cheti kwenda kuomba mwalimu daraja 3C au mwalimu daraja 3B. Zingatia, alosoma certificate of grade A ni mwalimu daraja la 3A, diploma ya ualimu mwalimu daraja la 3B, na alosoma degree Lakini mwalimu daraja 3C. Kwa level ya Tanzania tulipo sasa, wao ndo vyeo vya kuanzia kazi kwa walimu kulingana na elimu zao. Usisahau kusubscribe, like na kucomment, pia share na kwa wengine. Asante sana.